32. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristo aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati ya ushuhuda. Karibuni tulitafakari, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tukiwa tayari kuufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Yohani Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa nyakati zetu aliyetangazwa rasmi. Ndugu msikilizaji, leo tutajaribu kupitia kwa haraka misingi ya uwezo wa kupima umri wa kitu cha kale ili elimu hiyo ituwezeshe kung'amua kwamba ufundi wa kupima umri wa kitu cha kale ni ufundi wa kibinadamu tu na wala hauna uhakika wa kimungu kama misimamo fulani fulani inavyotaka ulimwengu uamini. Ndugu msikilizaji, labda hakuna mtu yeyote aliyewahi kusikia neno lolote kuhusu Sanda ya Torino asiyejua kwamba kumefanyika vipimo vya umri wake na kwamba imesemwa kwa mujibu wa vipimo hivyo, sanda ni kitu kilichotengenezwa kwa ujanja na mtu mmoja katika karne ya 14. Hivyo ndivyo yalivyo mazungumzo ya mitaani, lakini mtu mwenye utulivu na uvumilivu wa kutosha ataona kwamba ukweli wa mambo ni tofauti. Ndugu msikilizaji, tuanze kwa kunukuu maneno ya Ian Wilson. Anukuu: picha nyingi za Papa Yohani Paulo wa Pili katika mavazi meupe amepiga magoti akisali mbele ya sanda ni jambo linalozungumza kwa sauti kubwa zaidi ya maneno yoyote kwamba yeye hakuyumbishwa na matokeo ya majaribio ya umri wa sanda kwa kaboni 14. Mwisho wa nukuu. Lengo la kukuletea somo lifuatalo sio kwamba tangu leo tuweze kupata utaalamu wa kupima umri wa vitu vya kale. Ninapenda niseme haya machache ili hapo baadaye tutakapokuja kuzungumzia majaribio ya umri wa sanda yaliyofanyika mwaka 1988 tuwe angalau tumewahi kusikia neno moja au mawili kuhusu changamoto ya kutafuta umri wa kitu cha kale kama Sanda ya Torino. Haya yatusaidie pia kutambua kwamba kazi ya upimaji wa umri bado inabaki ni kazi ya kibinadamu yenye mapungufu na dosari zake. Kimsingi, nadharia ya upimaji wa umri wa kitu cha kale kwa kaboni 14 iko hivi. Kaboni ni mojawapo ya vitu vya asili vya msingi katika ulimwengu. Kaboni hupatikana katika umbo lake safi au kama sehemu mojawapo muhimu katika muundo wa vitu vingine kama carbon dioxide na calcium carbonate na mambo mengine ya namna hiyo. Mkaa safi, kalamu ya risasi na almasi kwa mfano ni aina mbalimbali za carbon. Pia carbon ni mojawapo ya vitu vya msingi vinavyounda mwili wa viumbe vyenye uhai. Katika hali yake kama sehemu ya lazima ya vitu vingine, kikemia atomu zote za carbon hutenda sawa sawa kwa sababu zinazo tabia na uwezo sawa wa kuunganika na vitu vingine vya msingi. Lakini kifizikia zipo tofauti. Chembe fulani za carbon ni nzito zaidi kuliko nyingine kutokana na idadi ya neutron katika kiini nuklia, yaani kiini cha atomu yake. Kwa msingi wa tofauti hizo, carbon hupambanuliwa katika vikundi sita kimuundo. Kila muundo huitwa isotope. Isotope za carbon zinakuwa na namba sawa ya atom ambayo daima ni 6, lakini namba tofauti ya uzito kati ya 10 hadi 15. Hivyo mtu anaweza kuzungumza juu ya kaboni yenye namba ya uzito 12. Kwa kifupi, hii inaitwa kaboni 12. Kati ya isotope za carbon zijulikanazo, tatu tu ndizo zinazopatikana kwa wingi zaidi, ambazo ni kaboni 12, kaboni 13 na kaboni 14. Na kati ya hizi mbili tu, yaani kaboni 12 na kaboni 13, ndizo isotope thabiti. Kaboni 14 sio thabiti kwa sababu ina tabia ya kuharibika na kugeuka kitu kingine. Katika maumbile, kaboni 14 hutokea baada ya miali fulani kutoka anga za juu inapojigonga kwenye gesi ya nitrogen. Mimea inapochukua carbon dioxide kwa ajili ya kutengeneza chakula chake, haibagui kati ya chembe za carbon dioxide kwa misingi ya isotope. Kwa hiyo, carbon dioxide inayoingia katika mmea na hatimaye kuhusika katika ujenzi wake itakuwa na atom za isotope za carbon katika uwiano ule ule unaokutwa katika jumla ya atomi zinazounda carbon dioxide huru hewani. Jambo hili lilichunguzwa na kuonyeshwa na Willard Libby baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Mnyama anapokula majani au tunda la mmea fulani huingiza mwilini mwake kaboni 14 na kaboni 12 katika uwiano ule ule kama ulivyo katika mmea. Lakini mmea au mnyama anapokufa husitishwa mchakato wa upokeaji wa vitu vipya vyenye kaboni. Hivyo kaboni iliyo mwilini haiwezi kuongezeka. Badala yake, kadiri miaka inavyopita, idadi ya atom za kaboni 14 inaendelea kupunguka kutokana na kuharibika kwa isotope hii. Idadi ya atom za isotope thabiti, yaani kaboni 12, inabaki pale pale. Hivyo kila zinapoharibika atom za kaboni 14, uwiano wa asili kati ya kaboni 14, kaboni 12 mradhi. Hivyo kila zinapoharibika atom za kaboni 14, uwiano wa asili kati ya kaboni 12 na kaboni 14 unabadilika. Kwa hiyo wingi wa kaboni 12 unaendelea kuwa kubwa zaidi ukilinganishwa na wingi wa kaboni 14 inayobaki. Ni wazi kwamba kitu kilichokufa zamani kitakuwa na kaboni 14 pungufu sana kikilinganishwa na kitu kilichoishi, ukilinganisha na kitu kinachoishi leo au kitu kinachokufa. Narudia.
Ni wazi kwamba kitu kilichokufa zamani sana kitakuwa na kaboni 14 pungufu sana kikilinganishwa na kitu kinachoishi leo au kitu kilichokufa miaka michache tu iliyopita. Uharibifu wa kaboni 14 ni mabadiliko yanayotokea ghafla bila kusababishwa na nguvu yoyote ile kutoka nje ya atomu ya kaboni 14. Hata hivyo, mabadiliko hayo hufuata sheria hivyo kwamba kikuwepo wingi wa gramu X za kaboni 14 katika mwaka fulani R, kwa wastani itachukua muda wa karibia miaka 5730 kwa nusu yake, yaani 0.5x kuharibika. Maana yake mnamo mwaka R kujumlisha na 5730 zitakuwa zimekwisha haribika gramu 0.5x za kaboni 14. Kwa mfano, zikihifadhiwa gramu 10 za kaboni 14 mwaka 1990 kwa miaka 5730, kati ya hizo gramu 5 zitageuka kuwa kitu kingine. Kwa hiyo mwaka 7720 zitakutwa zimebaki gramu 5 tu za kaboni 14 ambazo hazijabadilika. Alafu baada ya miaka mingine tena 5730, nusu ya gramu 5 iliyobaki itaharibika. Hivyo zitabaki gramu 2.5 za kaboni 14. Muda wa miaka 5730 unaitwa nusu maisha ya kaboni 14. Kwa vile mabadiliko ya kuharibika hayategemei nguvu yoyote kutoka nje ya atomu za kaboni 14, na kwa kuwa muda wa nusu maisha ya kaboni 14 unafahamika, inawezekana kuhesabu muda m utakaohitajika kusudi wingi wa kaboni 14 W uweze kuharibika kiasi fulani K. Na kwa kupima wingi wa kaboni 14 iliyobaki na kutafuta uwiano kati yake na kaboni 12 katika kitu hicho hicho, itawezekana kukadiria umri wa kitu hiki kilichokufa zamani. Kimsingi, hiyo ndiyo nadharia ya njia ya kupima umri wa kitu cha kale. Ni nadharia yenye uhakika kiasi cha kuridhisha, hasa katika nyanja za elimu ya jiolojia na akiolojia. Lakini pamoja na uhakika wake mkubwa, kimatumizi ni nadharia inayohitaji umakini wa hali ya juu na ufahamu mkubwa sana wa mazingira na historia ilimopitia sampuli inayotakiwa kupimwa sasa hivi. Mafundi katika uwanja huu wanajua kwamba kukitokea kasoro yoyote ile katika mchakato halisi wa kupima umri wa kitu chochote kile, hata kama ni sanda, kwa kutumia uwiano wa kaboni 14, lawama haiwezi kuiangukia sampuli husika, bali utaratibu uliofuatwa. Basi kwa kufunga, nikushukuru ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza, na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, huku tukiendelea kuitafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.